Ya kufanya maombi yako ipite kisheria, iwe legal kisheria, ndiposa iweze kujibiwa. Bwana sifiwe. Hapa duniani kuna mambo mingi ama kuna certificate mingi sana ambazo ukizitoa zinaongea kitu fulani kisheria. Bwana sifiwe. Kwa mfano, ukitoa birth certificate yako inaonyesha wewe kisheria ni Mkenya. Bwana sifiwe. Na ndio mtu akifika 18 years pia anapewa ID na anaambiwa hata unaweza chaguana mambo kama hayo. Na Biblia inasema yale mambo huwa tunaona duniani is a shadow ya yale yako mbinguni. Bwana sifiwe. Na kama ukitoa kitu kinakuonyesha kisheria. Sasa kama wewe umezaliwa Kenya, huwezi kuwa deported na uko Kenya. Bwana sifiwe. Hakuna mtu anaweza sema wewe wacha tukudeport. Sasa watakudeport wapi na umezaliwa Kenya? Bwana sifiwe. Na kuna certificate fulani fulani mtu anatoaga, unapata mtu amepewa kitu kisheria na hakuna. Kuna siku ingine tulienda kufanya kazi upande wa Kerugoya. Naenda kufanya kazi upande wa Kerugoya, na ile hoteli tulibuku kulala, wakati tulienda pale tutakunywa chai na tukule sapa, kulikuwa na mzee mwingine ako hapo, na akaanza kutuuliza ni certificate ngapi mtu anafaa kuwa nazo. Sasa tukaanza kushindwa certificate, tukamwambia marriage certificate, akasema hiyo ni sawa. Tukasema birth certificate, akasema ni sawa. Mtu mwingine tulikuwa naye hapo akasema death certificate, akaambiwa hiyo utapewa ukiwa wapi? Sasa akatuambia kuna ingine ya firearm certificate, akatuambia sasa kuna certificate ingine inaitagwa ya firearm. Sasa unajua tuko ugenini, akatutolea hiyo ya firearm, akatuonyesha zile bunduki zote ameruhusiwa kuwa nazo. Sasa hata stori zingine watu walinyamaza sababu sasa hatujui tuna deal na nani. Lakini akatuambia mimi ni scientist, na sababu naendaga kufanya upelelezi mambo mingi msituni, huwa napewa bunduki for security, maybe sababu ya wanyama na nini. Lakini sasa si unaona yeye akipatwa na bunduki hawezi ulizwa na polisi. Polisi wakimuuliza uko na bunduki ya nini, atoe hiyo, yeye anaruhusiwa. Lakini kuna mwingine akipatikana na bunduki hata anapigwa risasi mbele. Lakini kama mtu ako na something legal, sasa inakuwa yeye hawezi ulizwa. Naye Mungu wakati alitengeneza njia ya wanae kuongea na yeye kimaombi, kuna njia legal. Bwana sifiwe. Hata ukisoma umalize kama form 4 ama uende college, certificate yako kuna kitu inawekagwa inaitwa seal. Isipokuwa na seal, mahali unaenda unaambiwa hii kitu ni fake. Na ile kazi ulikuwa unatafuta ni gumu sana uipate. Naye Mungu alitengeneza njia ya pekee ambayo tukipresent mambo yetu namna hiyo yanakubalika mbele za Bwana. Bwana sifiwe. Watu wengi wako frustrated in the church sababu wanaomba na wanaona kama haijibiwi. Lakini leo nataka tuangalie ni nini hii component gani hii inafanyaga ukiomba Mungu anajibu. Bwana sifiwe. Biblia imejaa watu wengi walioomba wakajibiwa. Na pia katika generation yetu kuna watu wameomba wakajibiwa na kuna wengine hawajajibiwa. Bwana sifiwe. Hii ndio kitu tunataka tuangalie siku ya leo katika jina la Yesu. Wacha kwanza tusome katika kitabu cha Isaya 65. Isaya 65 tutasoma verse moja hapo. Isaya 65 uone mapenzi ya Mungu inakuaga gani. Isaya 65 verse 24. Isaya 65 verse 24. Uone mapenzi ya Mungu wetu ambaye ni baba yetu ni gani kuhusu maisha yetu. Haya, tusoma hapo verse 24 inasema, "And it shall come to pass that before they call, I will answer. And while they are yet speaking, I will hear. Bwana asifiwe. Unasikia? Hiyo ni kama utabiri Mungu anatabiri. Anasema kuna wakati utafika kabla hawajaomba nitajibu. Bwana asifiwe. Na anasema wakati tu while they are yet speaking I will hear. Yaani hata wakiongea Mungu anasikia. Bwana asifiwe. Na saa hii kumejaa watu wengi wameomba hawaoni majibu, na Mungu anasema before they pray I will answer. Bwana asifiwe. Unajua mimi nikisoma neno kama hili huwa najiangalia mimi, sababu najua one thing, God is not a man to change. Bwana asifiwe. Mungu habadiliki na Mungu ni mwaminifu. Hata neno la Mungu linasema hata wakati sisi si waaminifu, Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo wakati Mungu anasema wakati utakuja na kabla sijaomba atajibu, na wakati ninaongea atasikia. Yeye ni kumaanisha hivyo ndivyo alimaanisha, na haiwezi badilika na ni kweli. Kwa hivyo kama ninaomba na hasikii, na kama ninaongea, kama ninaomba na hajibu, na kama ninaongea hasikii, basi shida haiko kwa Mungu, shida ni mimi. Bwana asifiwe. Kama kuna maombi haijajibiwa, unaona haijibiwi, unaona kama Mungu hakusikii, basi shida si Mungu. Mungu yeye ako perfect. Bwana asifiwe. Biblia inasema that the word of God is settled in heaven. Yaani kile amesema hiyo ndio ameamua kufanya, na mapenzi yake ni ati wakati tunaomba ajibu. Kabla hata hatujaanza ajibu. Wakati tunaongea mambo happen. Bwana asifiwe. Lakini sasa hii wakati Mungu alikuwa anatabiri ni wakati gani? Sababu anasema, hasemi I will start hearing, anasema it will come to pass. Kuna siku sitakuja wakati wanadamu kabla waanze kuomba Mungu atakuwa amejibu. Bwana asifiwe. Anasema I'll meet the desires of your heart. I'll meet the desires of your heart. Wacha sasa tuangalie katika kitabu cha John. John 16 verse 24. John chapter 16 verse 24 inasema hivi: You have not asked anything in my name. Ask and you shall receive, that your joy may be full. Unasikia inasema haujauliza. Sasa unashindwa. Unajua ukipata mtu ako kama 40 years halafu mwambie haujauliza chochote kwa jina la Bwana, sasa hapo unaweza kuonekana kama unaongea uongo. Lakini sasa hii kuitisha kwa jina la Bwana, sasa hapo ndipo shida iko. Bwana asifiwe. Kuna mahali kwingine inasema haujaitisha ndio maana hauna. Bwana asifiwe. Lakini kuna mwanadamu haitishagi. Si kila mwanadamu anaitisha. Lakini sasa pale tumesoma na hiyo verse nyingine nimekoti inasema I'll meet the desires of your heart. Sasa hiyo heart ndio Mungu ameet desire. Is it any heart? Because kuna verse inasema the heart of a man is deceitful. Sasa kama moyo wa mwanadamu unadanganya, sasa unafikiria sasa ukidanganywa na moyo Mungu anaweza meet desire? Bwana asifiwe. Na ndio Biblia inasema you have not asked anything. Ni kumaanisha you have been asking but not the way I want.
you to ask. Bwana asifiwe. Mtu anaitisha, ni kama saa hii kila mtu hapa ako na baba yake na mama yake. Sasa nikienda kwa baba yako nianze kuitisha, ni kweli ninaitisha but the wrong person. Sasa baba yangu akiulizwa atasema hajaitisha chochote. Lakini huyu baba mwingine atasema anakuwaga akiniitisha na mimi niko na watoto wangu wa kuniitisha. Sasa hapa ndio Biblia inasema you have not asked anything in my name, that is why you don't have. Bwana asifiwe. Nataka tukikuja kumalizia tuweze kuelewana ni nini tunaongea kuhusu. Wacha tusome katika Colossians, 2 Corinthians 13:5. 2 Corinthians 13 verse 5. Tusikie inasema namna gani. Verse 5 inasema hivi: examine yourselves whether you are in faith. Prove your own selves. Know you not your own selves how that Christ is in you. Bwana asifiwe. Hiyo ni verse inatuelezea Kristo yuko ndani yetu. Na tunaambiwa tujichunguze kabisa kama tuko katika imani. Unajua kuna watu wameokoka na hawaamini Kristo anakaa ndani yao. Na Kristo akiingia ndani yako anakaaga wapi? Kwa moyo. Bwana asifiwe. Na sasa wakati Yesu ameingia kwa moyo wa mtu, sisi tunajuaga tu kama ako kwa moyo. Kulingana na vile unaongea, tutajua yule amekalia moyo wako. Bwana asifiwe. Wakati walishika Stefano wakampiga na mawe. Unajua wakati unapitia machungu ndio moyo inaongeaga vizuri. Stefano alisema namna gani? Alisema, Baba wasamehe, hawajui wanalolifanya. Na sasa tukiangalia hiyo verse, nani alikuwa amesema hiyo verse? Ni Yesu alikuwa msalabani. So hiyo inapiga muhuri vizuri ya kuwa Stefano yule ako kwa moyo wake ni nani? Ni Yesu. Sababu anaongea kama Yesu. Bwana asifiwe. Lakini hapa tukikanyaga mtu tutaweza kujua nani ako kwa moyo. Bwana asifiwe. Hata ile maombi siku hizi watu wanaomba. Ni kweli wanaomba, lakini tunajua hiyo sio ile ya Yesu. Bwana asifiwe. Sasa unapata Stefano ameshikwa akihubiri, anapigwa na mawe, anasema wasamehe, hawajui wanalolifanya. Obvious, unajua huyu si Stefano anaongea, ni yule alikuwa ameongea msalabani. Bwana asifiwe. Hata sisi wakati unaongea, wakati umekasirishwa, ukiongea tunajuaga nani ako kwa moyo. Na ndio Biblia inasema I'll meet the desires of your heart. Sasa unafikiria desires za Stefano zilikuwa gani? Bwana asifiwe. Zilikuwa kujulisha watu kuhusu Mungu. Na ndio maana akipigwa na mawe anasema ameona mbingu imefunguka. Lakini Wakristo wa siku hizi wakipigwa vita wanaonaga mbingu ni kufungika imefungika. Bwana asifiwe. So wakati mtu ambaye Yesu amekaa ndani yake, sasa huyu ataitisha mambo na itafanywa. Bwana asifiwe. Ndio unapata akina Peter wanapata watu wanalia hapo. Wanauliza mnalia kwa nini? Wanasema huyu mama alitushonea hizi mafurana amekufa. Peter anasema hapana, lazima afufuke. Anaingia hapo anamuombea anafufuka. Sababu na yeye Peter tunapata ni mtu ambaye amebeba Yesu. Bwana asifiwe. Sasa wewe unaona umebeba nani? Sababu hiyo mazao tunajua kuna wakati nafikaga, Biblia inasema ukipigwa hii kofi, na ni Yesu alisema hivyo, ukipigwa hii kofi peana hii ingine. Sasa kama wewe hupeani, tunajua nani ako kwa moyo. Biblia inasema ukinyang'anywa shati yako, ukinyang'anywa ni scarf, Ukinyang'anywa scarf upeane mpaka shati. Bwana asifiwe. Na kuna watu wanapiganiaga mpaka pegi kwa ploti. Unasikia ni vita kali mpaka inapelekewa mzee wa mtaa. Na huyo mtu tunajua anatoa ushuhuda. Sasa tunajua nani amekaa kwa moyo. Sasa mtu kama huyo akiomba kweli, mnaona ati wakati before a pray Mungu atajibu. Bwana asifiwe. Unajua ni vizuri kujiuliza vizuri. Wacha tusome maandiko ingine, useme pastor leo. Romans chapter 8. Romans chapter 8, tutasoma 9 and 10. Romans chapter 8 verse 9 and 10. Biblia inasema, but you are not in the flesh, but in the spirit. If so be that the Spirit of God dwell in you. Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Bwana asifiwe. Unasikia tunaambiwa sisi si watu wa mwili. Kwa hivyo reaction nyingi za mwili zinaonyeshana nani yako kwa moyo. Bwana asifiwe. Biblia inasema, but you are not of the flesh, but in the spirit. So if the Spirit of God dwells in you, so if so be that the Spirit of God dwell in you. Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Verse 10 inasema, and if Christ be in you, the body is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness. Bwana asifiwe. Hiyo ni verse ingine inatuonyesha Roho wa Kristo anakaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Na Roho wa Kristo akikaa ndani yetu, then our desires zita change. Bwana asifiwe. Kama desire hazija change sababu ya Roho wa Kristo, basi he cannot meet the desires of your heart. Bwana asifiwe. Because neno la Mungu linasema mahali Roho wa Mungu hayuko, basi huyo mtu si wa Kristo. Na kama huyo mtu si wa Kristo, basi huyo mtu anashughulikia mambo ya mwili. Na kama mtu huyo anashughulikia mambo ya mwili, basi sioni Mungu akimeet the desires ya mtu kama huyo. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Sasa kama Kristo anakaa ndani yetu, Biblia inasema Roho wake anakaa ndani yetu. Kwa hivyo Roho wa Bwana akiwa ndani yetu, tunakuwa na desire za kiungu. Yesu alikuwa anasema aje akiwa hapa duniani? Anasema ile mambo ninafanya ni yale ninaona Baba akifanya na yale nasikia Baba akiongea. Sasa Yesu alipokuwa anaelezea kuhusu Roho wa Mungu akasema, na huyu Roho ataweza kutoa yaliyo ndani ya moyo wa Baba na kuyafunua ndani yetu. Bwana asifiwe. Sasa wakati umefunuliwa yaliyo ndani ya moyo wa Baba, it means your desire inafanana na moyo wa Baba. Na ndio Biblia inasema kabla hawajaomba nitajibu. Kwa nini? That is the desire of the Father that is in you. Bwana asifiwe. Hebu angalia kile unatamani, uangalie kama kimetoka kwa moyo wa Baba. Unajua watu wakuwa kanisani wanakuaga na mambo mengi wametamani. Kuna mtu anatamani mtu fulani afunge biashara ndio aende achukue hiyo biashara yake. Sasa unafungia mtu biashara hiyo, tunauliza kama ni matamanio ya Bwana. Bwana asifiwe. Mwingine anatamani si fulani angefutwa tu nichukue position yake. Alafu tunasema ati he will meet the desires of our hearts. Hawezi meet. Bwana asifiwe. Kuna mama mwingine alinibariki, alituambia yeye akitamani kitu ya mtu anaombaga positive. Akatuambia kama kuna nyumba alikuwa anatamani ahamie hapo akae. Akagoja akaona wale wako pale hawahami na anaitaka.
Sasa siku moja alienda hapo kwa hiyo ploti, akasema, Baba, ninabariki hawa watu wako kwa hii ploti, wabarikiwe kabisa, waone hawatoshei kwa hizi nyumba, wahame. Na kulihama mtu na akaenda akakaa, lakini wengine wanasemaga si hawa wahame. Kuna mwingine anasema si ile kaduka yake ifilisike nichukue. Bwana asifiwe. Hata anapita kwa duka ya mtu akiona vile stock iko chini, anaanza kuulizia, sema mimi naona kama ni Mungu ananifungua macho nifungue biashara hapa. Baada ukuwe na matamanio ya Bwana ya kubariki mtu. Si Biblia inasema tutapata walio chini tuambie wainuke. Lakini watu wengi siku hizi wakipata walio chini wanasema hii Mungu alisema watu kama hawa watashindwa ndio tukuje tuchukue. Sasa unaangalia hiyo desire. Bwana asifiwe. Yesu ambaye anakaa ndani yetu alikuwa anaona shida za watu mpaka analia. Uje kusoma kwa Biblia Jesus wept. Bwana asifiwe. Lakini siku hizi unashangaa tumebeba Kristo yupi? Unaweza kupata mtu amepitia magumu, alafu nasikia mtu anasema ni vile alicheza na mtumishi wa Mungu, wacha apitie. Bwana asifiwe. Sasa nauliza, mtu kama huyo angekuwa ni wakati wa Yesu, Yesu alipokatwa sikio, nini? Askari alipokatwa sikio na Petro likaanguka chini, ingekuwa ni sahihi ungesema ni vile anacheza na mafuta, ndio unaona hii masikio inaanguka anguka hapa. Lakini Yesu alichukua akarudisha, na anarudisha sikio ya adui yake. In fact inawezekana huyo askari alirudishwa sikio ndiye alishika Yesu kapelekea Pilato. Bwana asifiwe. So vile tunakaa na wewe tunaweza jua nani amekaa kwa moyo wako. Bwana asifiwe. Tukiona vile unakasirishwa na mambo ya mwili tunajua hii roho ya Kristo inaweza kuwa iko hapa. Bwana asifiwe. Unapata mtu ameshika mtu koo. Biblia inasema kuna mtu mmoja alisamehewa, akaanguka mbele ya mfalme akasema unisamehe, nisamehe hii deni. Alipotoka hapo nje akapata brother. Biblia inasema brethren. Akamshika koo. Akamwambia ni lazima utalipa hii. Yaani mambo ya mwili tu. Yeye amesamehewa lakini hawezi samehe. Bwana asifiwe. Hey, wacha tusome hapo. Hapo tulikuwa 2 Corinthians chapter 4. Chapter 4, 6 and 7. 6 inasema, For God who commanded the light to shine out of darkness has shined in our hearts. I love that word. Bwana asifiwe. Yaani inasema wakati dunia ilikuwa formless, haina kitu. Alafu Mungu akasema let there be light. Na mwangaza ukakuja, na ndio huu tunaona mpaka saa hii. Sasa the same God amesema moyo wako ukuwe na mwangaza. Bwana asifiwe. Unajua Biblia inasema kama jicho lako liko na giza, mwili wako wote uko na giza. Na unajua kuna jicho la moyo. Bwana asifiwe. Sasa hilo jicho kama liko na giza, unasikia watu kile wanaitisha. Unajua kuna mtu anaitishaga gari ndio aonekane na wenzake ako nao. Nasema Baba, naomba unibariki na gari, hata wengine waone pia niko na gari. Sasa unaona hiyo ni desire ya mwili tu. Ni ya kuonyeshana niko nayo. Bwana asifiwe. Na kuna some needs haziwezi kuwa met. What is the reason behind? Kile unaitisha, unaitisha kwa nini? Kuna wakati wanafunzi the apostles walitishatishwa wasihubiri, na wakashikana siku moja wakiwa kwa rumu wakasema wacha tuombe. Wakasema Baba, angalia vitisho ambazo tunatishwa nazo. Tunakuomba Bwana utujaze na ujasiri tuendelee kuhubiri. Biblia inasema kulikuwa na earthquake hapo. Sababu hao watu wameomba vile Mungu anataka. Hata hawajasema Baba ondoa vitisho tuweze kuhubiri. Wanasema hapana, wachana na vitisho, ongeza ujasiri ndani yetu. Lakini sisi tukikuja kanisani wakati tunatishwa tunaombaga aje?
Baba, muone huo, muondoe, tunamuondoa kwa jina la Yesu. Sasa unashindwa hii maombi ilitoka wapi? Wale walikuwa wamejazwa na Yesu walikuwa nasema hata hawana shughuli na matisho, vitisho. Wanasema Baba, angalia vile wanatutisha, lakini kile tunahitaji kwako ni ujasiri zaidi, tuhubiri na mkono wako uwe juu yetu, uendelee kufanya miujiza. Sisi hatuna shughuli na miujiza ya Mungu, sisi ni kuondoa vitisho zinakuja zaidi hii. Bwana asifiwe. Unajua ukienda kwa church usikie tu tusimame tupigane tuombe maombi ya welfare, unapataka watu wametoka hii kona wakienda hii kona. Hakuna mtu anasema mkono wa Bwana wa miujiza uwe juu yetu ndio tuweze kupigana na upina na nini, ndio wale wanapiga waone nguvu za Bwana. Sisi ni kuondoa, tunamng'oa huyo, tunamuondoa. Bwana asifiwe. Lakini wanafunzi hawakung'oa mtu, hawakumuondoa, walisema Baba, tujaze na ujasiri na mkono wako uwe juu yetu. Bwana asifiwe. Tuliangalia kuhusu Nehemia. Nehemia alikuwa anatishwa na Sanbalat. Lakini anasema Baba, angalia matisho ambao wanatutisha nao. Tunaomba mkono wako uwe juu yetu. Hata alipomaliza ukuta, hata maadui walisema mkono wa Bwana ulikuwa juu yao. Bwana asifiwe. Sasa wewe ukiondoa hawa wakutisha, nani ataona mkono wa Bwana ulikuwa juu yako? Na ndio maana tunang'ang'ana, una fast lakini hawaondolewi. See, we pray the right thing. Tuambie Bwana, vitisho zikiongezeka, wacha nguvu zako ziongezeke juu yetu, ishara na miujiza ienende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. First, tumesoma For God who commanded the light to shine out of darkness has shined in your hearts to give the light of knowledge and the glory of God in the face of Jesus Christ. But we have this in earthen vessels, that the excellency of the power of God and not of us. Bwana asifiwe. Hiyo ni kutuonyesha hiyo treasure imewekwa ndani yetu ni Kristo Yesu. Bwana asifiwe. So kila mahali unatembea, wewe juaga umebeba Yesu. Bwana asifiwe. Unabeba Yesu when you talk. Sasa imagine ukisema haiwezekani na umebeba Yesu. Bwana asifiwe. Kwetu tukua shule kulikuwa wakubwa wa shule, wakubwa wa education wakikuja, tunaokoteswa makaratasi huko kote, kunakuwa kusafi. Sababu anajua nani anakuja. Sasa nilikuwa nasema, wakubwa wa masomo wakikaa hapa, hii shule yetu itakuwa safi kabisa. Na unajua inaondolewa kwa nini? Principal anajua wakubwa wanakuja. Na sisi tukijua tuko na yeye, ng'ang'ana nayo. Mtu anakukosea unamwambia Bwana msamehe, hajui kile anafanya. Si kusema utajua mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Sasa Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu na hatukuona wakitisha ati mtajua mimi. Wakati Yesu aliwekwa msalabani kukajaa giza, ndio alikuwa anasema he, na kweli alikuwa mwana wa Mungu. Alikuwa. Bwana asifiwe. Na sisi tunaomba kwa jina la Yesu, situjue vile tunaweza kufanya maombi yetu ikuwe legal, ikuwe accepted.
Bwana asifiwe. Ukitaka kwenda nchi za nje, ukipeana passport, hakuna mtu anakuulizaga swali. Zile zingine zinataka passport na visa, ukitoa zote mbili, hakuna mtu anakuuliza swali. Na sisi Mungu wetu hiyo ndio alikuwa anatarajia ya kuwa sasa atakuja akae ndani yetu, atoe desire za kimwili sikuwe desire zake, ndiposa kabla hatujaanza kuomba yeye ajibu. Wakati tunaongea anatimiza. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio Yesu alikuwa anaonyesha. Alipita katika mbele ya a fig tree akasema hakuna mtu atakula kwako. Hiyo si maombi alikuwa naomba kitu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio level Mungu anatarajia na aliitabiri. Unajua Isaia akiongea ilikuwa like 600 years before Christ was born. Yaani miaka 600 Mungu anasema there is a time that will pass. Kuna generation ninaleta, na hiyo generation kabla haijaomba nitajibu. Wakati wanaongea nitakuwa tu nasikiza. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu hawataka kusikia maombi sababu wanajua hii maombi haijibiwagwi. Angalia nani amekalia moyo. Moyo ukikaliwa na Kristo, uombezi unabadilika. Bwana asifiwe. Desire zako zinabadilika. Bwana asifiwe. Zinakuwa desire za kingdom. Na wakati ni desire ya kingdom, God is doing it through you for the glory of his name. Bwana asifiwe. Wacha tusome Wagalatia, Galatians chapter 2. Galatians chapter 2 tutasoma verse 20. Chapter 2 verse 20. Biblia inasema, I am crucified with Christ. Nevertheless, I live, yet not I, but Christ liveth in me. The life which I now live in the flesh, I live by faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. Bwana asifiwe. Leo nasikia Paulo anasema sisi tukiangalia kwa macho tunaona Paulo. Lakini Paulo anasema hata kama mnaniona, sio mimi ninaishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Ni kama kusema those desires that I had before, they were transformed. I now desire what Christ desires. Bwana asifiwe. Huwezi desire kile Kristo ana desire alafu ikose kujibiwa. Bwana asifiwe. Paulo anasema hii maisha naishi kwa hii mwili sio mimi ninaishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Bwana asifiwe. Hebu angalia ile mambo umetamani, uangalia kama ni Kristo anaitamani. Bwana asifiwe. Unajua tunaweza kushinda hapa tukisema he will meet the desires of my heart. Lakini do those desire? Asifiwe. Biblia inasema chochote mkiomba kwa jina langu, jina ni seal. Unafikiri kuna kitu kinaitagwa company seal. Kuna company seal. Company seal inawekagwa under key and lock. Yaani kabla utolewe hiyo company seal uweke document, lazima ikuwe inaongea kile kampuni inataka. Sasa wengi wetu tunaandikaga kile tunataka, alafu tunafikiria ati company seal ya mbinguni ambayo ni jina la Yesu ati ikipigwa itakuja. Haitolewi, haikuji. Bwana asifiwe. Na ikipigwa company seal ni gumu sana kwenda kusema si yenu. Bwana asifiwe. Mahali nafanyaga kazi tukiitishwa chochote na bank tunaambiwa weka company seal hapo. Sasa hatuwezi enda kuruka tuseme hii document si yetu. Bwana asifiwe. Naye Yesu lazima akuwe very careful. Hiyo jina yake inawekwa wapi?
Hiyo ombi inalingana na mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Kama imelingana na mapenzi ya Bwana, ikiwekwa siri ya Yesu, Biblia inasema, and whatever you shall pray in my name, my Father will do it for you for his glory. Sasa unashindwa kama nimeomba gari na Mungu anaifanya for his glory. Si ni lazima ziwe zimeshikana? Mimi ndiye nimeomba. Na Biblia inasema Yesu anaambia wanafunzi, chochote mtaomba kwa jina langu, Baba yangu atafanya kwa utukufu wake. Sasa hiyo kitu unataka ukiipata utukufu unaenda kwa nani? Bwana asifiwe. Unajua sometimes unasikizaga watu wakiongea kwa barabara, unaomba tu wahurumiwe. Sikia mtu akisema, hawa watu ni vile hawajui kupanga hii biashara. Mimi nilipanga yangu ikasimama wapi? Ni kibali tu ulipata. Bwana asifiwe. Ukiona watoto wako ni wazuri, usifikirie umewalea vizuri kuliko wa wengine. Shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Whatever you pray in my name, my Father will do it for you for his glory. Bwana asifiwe. So hiyo maombi lazima uhakikishe inalingana, italetea Mungu utukufu. Ndio ikiwekwa seal, it will be given to you. Na ndio Biblia inasema haujapata sababu haujaomba. Sasa unashindwa, Mungu anasemaje hatujaomba? Ni kwa sababu unaambiwa kila unaomba hatuoni kile vile kitatuletea utukufu. Kwa hivyo bado endelea, hujafika. Umeomba sana, lakini hiyo mambo yote umeomba ni ya utukufu wako. Hapo hatujasikia hujaomba. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Mimi naomba Mungu atufikishe kiwango kabla sijaomba it happen. Wakati ninaongea Mungu wewe ananisikiza. Lakini na mimi ni lazima nikubali, nipeane moyo wangu, Yesu akae kwa hiyo moyo. Ndio ile ilisemekana the heart of a man is deceitful, iondolewe. Na ndio Biblia inasema katika kitabu cha, utapata kwa Isaia na utapata kwa Jeremiah, Biblia inasema I'll make a new covenant with you, I'll create a new heart. Yaani hiyo moyo ni ile Yesu amekalia, sababu hii ingine ilikuwa inatudanganya sana. Bwana asifiwe. Hiyo ilidanganya Kaini. Wakati anaenda kutoa sadaka akashindwa, sasa nitamtolea aje namna hii? Hata Mungu anamwambia si ungetenda wema. Bwana asifiwe. Ikaingia wengine wakasema acha tujenge kinyumba tumufikie Mungu. Hii moyo isipobadilishwa inakuwaga na vituko sana. Bwana asifiwe. Wakati wametolewa Misri, Mungu ametenda miujiza mikuu, alafu Mungu ameita Musa. Wanaita Harun, wanamwambia tunataka Mungu tunaona physically. Ile miungu tulikuwa tumezoea kule Misri tulikuwa tunaiona. Zile vitu zote Mungu alikuwa amewapatia za dhahabu, za nini, wakatoa, ikachemshwa, ikatengenezwa dama, moyo. Wakaanza kusema huyu ndiye Mungu aliyekututoa Misri. Bwana asifiwe. Mimi napeana moyo wa zamani katika jina la Yesu. Na ninachukua moyo mpya ambao Yesu anakalia, so that my desires will align with the desires of God in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Sababu wakati Kristo amekaa, Biblia inasema tazama nabisha mlangoni, atakaye nifungulia nitakaa ndani yake. Yaani Yesu akikaa kule ndani ndiye anaitisha. Bwana asifiwe. Ndio watu wanashangaa kwa nini yule anasemaga mambo ina happen? Ni vile Yesu amekalia huko. Ndio Paulo anasema sio mimi tena niishie, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Hata mkiniona natembea na mwili, miguu yangu ni ya mwili, vile ninafanya mnaona mwili, lakini hii mwili inaishi kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe. Ukifika hiyo level unaitisha mambo na inakuja. Tusome Ephesians 14, Ephesians chapter 3 verse 14. Verse 14 to 17.
Inasema, "For this cause I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ, of whom the whole family in heaven and earth is named, that he should guarantee you according to the riches of his glory to be strengthened with might by his Spirit in the inner man." Unasikia Paulo anaombea watu wakuwe strengthened in the spirit in the inner man. Bwana asifiwe. Alafu anasema that he would guarantee you according to the riches of his glory to be strengthened with might of his Spirit in the inner man. 17. That Christ may dwell in your hearts by faith, that you being rooted and grounded in love. Bwana asifiwe. Yaani anasema wakuwe strengthened kwa nini? Ndio Kristo aishi ndani yao kwa imani. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Colossians, I think chapter 2, inasema, now because you have been saved, let Christ dwell richly in your hearts. Bwana asifiwe. Sababu vile Yesu anakaa kabisa kwa moyo wako, ndio unaona answers. Bwana asifiwe. Ndio hiyo neno linasema, I'll meet the desires of your heart. So if Christ amedwell richly in your heart, then you are desiring kingdom things. You are desiring what heaven is desiring. Bwana asifiwe. Wacha tusome Psalms, tushikanishe na hiyo. Psalms 37 verse 4. Psalms 37 verse 4. Biblia inasema, delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of thy heart. Bwana asifiwe. Delight yourself, yani mfurahie Bwana. Utamfurahia Bwana kwa nini? Amejaa kwa moyo wako. Bwana asifiwe. Na wakati unamfurahia Bwana sababu ndiye amejaa kwa moyo wako, ndio Biblia inasema he'll meet the desires of your heart. Bwana asifiwe. Unajua kama unaambiwa ufurahie Mungu ni kumaanisha every request you make should not oppose what God wants. Bwana asifiwe. Sometimes ni vizuri kujiuliza, hii prayer request yangu imeletwa na maringo yangu? Unajua kuna prayer request za proudness. Proudness yako inasimama inakwambia omba hili yote. Bwana asifiwe. Lakini when you are delighting yourself in the Lord, you will seek the word of God so that whatever you request, whatever you do is to make God happy with you. You are delighting in the Lord. Ukifika hiyo level, all the desires of your heart shall be met. Bwana asifiwe. Psalms 40 verse 8 ni hapo mbele. Daudi anasema, I delight to do thy will, O my God. Thy law is within my heart. I delight to do your will, O God. Thy law is within my heart. Bwana asifiwe. Unajua hii sheria ilikuwa imepeanwa na Musa. Yesu alileta sheria mzuri. Sasa sisi Yesu amekaa ndani yetu. Vile Psalms ama Daudi anasema, I delight in you my Lord, your law is within my heart. Sisi tunafaa kusema, I delight in you my God, because Christ Jesus is in my heart. Bwana asifiwe. Moyo wako uko na nani? Wa Daudi ulikuwa umejaa sheria za Mungu. Na sisi tuko na unique law of God who is Christ. So tunafurahia kile Kristo anafurahia.
Na Kristo anafurahia wakati mtu amepigwa kofi apeane side hii ingine. Hiyo ndio Kristo anafurahia. Kristo anafurahia unaposamehea aliyekufanyia maovu. Hapo ndipo anafurahiaga. Kristo anafurahia wakati umenyang'anywa scarf ukapeana shati. Hiyo ndio sheria ile iko katika Mungu. Bwana asifiwe. Kristo anafurahia wakati unamwamini yeye without doubt. Bwana asifiwe. Kuna watu wanasemaga Mungu anasaidia yule amejisaidia. Sasa unajisaidia namna gani? Na Kristo ndiye ako kwa moyo wako. Bwana asifiwe. Wacha tusome hiyo verse tena. 40 verse 8. I delight to do thy will, O God. Your law is within my heart. Kwa hivyo shida nyingi za maombi kutojibiwa ni kile kiko kwa moyo. Bwana asifiwe. Sijui kama tutasoma hizi verses zingine. Imebaki moja. Wacha tusome Psalm 73 verse 25. 73 verse 25. Inasema, whom have I in heaven but thee? And there is none upon the earth that I desire beside thee. Unasikia vile Daudi anasema vizuri. Ati mbinguni yote ile tunaambiwago iko na dhahabu, iko na fedha, iko na kila kitu. Yeye hakuna kitu ingine anataka huko, ni Mungu. Na huku duniani hakuna kitu kingine ana desire. Ana desire kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa mtu kama huyo anaweza omba akose kujibiwa? Bwana asifiwe. Wacha tusome hiyo verse tena. 73 verse 5, verse 25. Inasema, whom have I in heaven but thee? And there is none upon the earth that I desire beside thee. Yaani hata mbinguni ni wewe. Hapa duniani sina desire ingine, desire yangu ni wewe. Bwana asifiwe. Ndio Daudi siku moja alisikia yule mtu alikuwa anamuadvise. Alikuwa anaitwa Ahithophel. Bwana asifiwe. Yaani advisor wa Daudi amejoin Saul. Daudi akajua huyu mtu na vile ako na hekima nyingi, akijoin Saul kimeumana. Lakini sababu desire yake ni Mungu, alisimama hapo akasema, Mungu, hekima yote ya huyo jamaa wacha ikue upumbavu. Yaani Mungu alibadilisha tu hivyo. Jamaa alianza kuongea upumbavu. Because the desire ya Daudi ilikuwa Mungu. Mpaka Mungu anasema, I've seen a man after my own heart. Bwana asifiwe. Sasa wakati unaomba, hebu kwanza angalia nini imejaa kwa moyo, because that will determine kama utaona jibu. Bwana asifiwe. If your desire is to delight in the Lord and to do his will, basi ile request unaomba itakuwa tu inalingana na mambo ya kibinguni. Bwana asifiwe. Najua kuna mtu anaweza omba gari ndio arushie wengine maji vile alikuwa anarushiwa. Sema nitanunua yangu niwarushie tu hivyo hivyo. Sasa hiyo desire unashindwa, hii desire imetoka wapi? Bwana asifiwe. Na kuombea kwa jina la Yesu, situachilie mioyo yetu, Yesu ajae ndani ya mioyo yetu. Let Christ dwell richly in your hearts. Na wakati Kristo amejaa kabisa ndani yetu, chochote tunaomba itakuwa inakuja. So wakati unaona maombi kama haikuji, ni vizuri kujiuliza kwa moyo, hii maombi source yake, is it from the heart that Christ is in, or is it from the heart ambayo Kristo hayuko? Bwana asifiwe. Hii desire imezaliwa na moyo gani? Ni moyo uliojaa Kristo ama ni moyo uliojaa mimi? Unajua kuna moyo uliojaa mimi na kuna moyo uliojaa Kristo. Bwana asifiwe. Ombi linalotoka na moyo unaojaa Kristo hujibiwa. Wewe angalia mtu kama Elijah. Anapata watu ni kuabudu tu sanamu, anaabudu tu sanamu.
Anapita hapo anasema sasa hakutanyesha mpaka mjue kuna Mungu. Bwana asifiwe. Lakini siku hizi tunasema hakutanyesha mpaka mjue mimi ni mtumishi wa Bwana. Kuna siku ingine mtu anaitwa James. James alikuwa anaambia Yesu, situitishe moto. Wameenda mahali injili haikubaliki huko vizuri. Anasema si unakumbuka kuna mtumishi mwingine aliitisha moto. Si tuitishe moto. Yesu akasema this is not a kingdom desire. Mimi nimekuja kufa kwa sababu ya wenye dhambi. Wewe unasema tuwachome. Bwana asifiwe. Yaani James alikuwa anataka aone moto. Ulikuwa anasoma kwa Biblia vile akina Elisha waliitisha moto. Anasema leo nitaiona live live. Anaambia Yesu, si tuitishe moto. Ndio siku ingine wakituona huku wanajua injili yetu ukikataa unachomeka. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia si namna hiyo. Bwana asifiwe. Si namna hiyo, lazima ujae Kristo. Na Kristo analilia walio dhambini. Yesu anasema I did not come to judge the world, but I came to save the world. Lakini sasa desire, sijui James alikuwa anataka kuona nini. Ama alikuwa anataka Yesu akienda siku ile wanahubiri anasema tafadhali kubalini hii injili nisiitishe moto kama bwanangu vile aliitisha moto. Sasa walipotoka hapo wa kuitisha moto, ndio Yesu anawaambia sasa mtatandikwa na mtawekwa ndani. Hakuna haja kuitisha moto sasa hapa. Hapa mtatandikwa. Na wakati mnapelekwa pale mbele hamtakuwa na cha kusema, nitaleta saa hiyo uko pale. Sasa injili ikageuka. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wanaitisha tu moto saa hii, lakini haikujagi. Haikujagi. Yesu wakati alikuwa anaenda kusulubishwa alisema kama wanafanya mti mbichi namna hii. Yaani ni kama Yesu kusema mimi niko na mamlaka hii yote na wananifanya namna hii, na nyinyi ni kunifuata mnanifuata, mtaona. Bwana asifiwe. Let Christ fill our hearts richly in Jesus' name. Na wakati amejaa kwa mioyo yetu, our desires will change. Na when our desires have changed, sikuwe kingdom desires. Biblia sasa inasema I'll meet the desires of their heart. Before they call, I'll answer. When they talk, yani Mungu anasema when they talk I'll listen. Yani Mungu anasema because I know their desires. Their talk is kingdom talk. Nitakuwa nasikiza tu wakati wanaongea. Kwa hivyo kuna wakati Mungu asikizagi. Anajua huyu akianza kufungua mdomo yake kile ataongea. Mimi naomba Mungu aniweke refa ya kusikizwa na Mungu wakati ninaongea katika jina la Yesu. May I speak kingdom things. May my heart be filled with Christ. Ndio wakati ninaongea Mungu anisikize katika jina la Yesu. Wacha tuende mbele za Bwana.